Mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2024 ilitolewa tamko na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Injinia Masauni, lakini pia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura alitoa maagizo haya kusisitiza kwamba wananchi wale wote ambao wanamiliki silaha kinyume na taratibu wazisalimishe kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za watendaji wa kata na vituo vya polisi. Na huu muda ulikuwa ni mrefu sana, na sisi jeshi la polisi tuliweza kutoa elimu hii kupitia vyombo vya habari kwenu nyinyi wanahabari wa mkoa wa Mbeya na redio zilizoko katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini wananchi hawakuweza kuitikia au kupata kuitikia wito huu ambao ulikuwa ni msamaha. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi baada ya kuona tarehe 31 imefika, tuliweza kuanza msako rasmi kama nilivyokwishaeleza, na ndipo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 msako maalum ulianza na unaendelea, na ndipo tuliweza kukamata mwananchi mmoja ambaye anaitwa John Zakayo au Mpiga Ngoma mwenye umri wa miaka 52 akiwa anamiliki silaha hii gobole, na kwanza pia anajihusisha na uwindaji haramu katika mbuga zetu zilizonazo au hifadhi ya wanyama pale Ruaha. Kwa hiyo mtuhumiwa tumemkamata, tunaendelea kumhoji kujua na washirika wenzake wako wapi. Msako huu unaendelea kwa wale wote ambao wanamiliki silaha bila kibali, lakini pia tunatoa wito kama wataona inafaa basi wasalimishe kwenye vituo vya polisi au kwenye ofisi za watendaji wa kata au vijiji kwa ajili ya usalama wao. Lakini kuanzia sasa hivi sisi jeshi la polisi tuko kazini kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanamiliki silaha na wale wote wanaotengeneza silaha kinyume na taratibu basi watatiwa nguvuni.